Republic of Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, Your Excellency the Prime Minister, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, Your Excellency Governor Mr. Ongwae, Your Excellency the Deputy Governor who is bereaved. Kwa niaba yangu na kwa niaba ya watu wa Budalangi, mimi pia nachukua fursa hii kuleta pole pole kwa watu wa Kisii kwa sababu Deputy Governor wao amepoteza mzazi, na mzazi amefanya kazi yake, sisi wote tumeona, na sisi kama viongozi ni muhimu tukiona wale watoto tuko nao tuwapeleke mbele, wapate elimu mzuri, wapate kazi mzuri na waendeshe kama sisi tunaenda, wachukue hii nchi waipeleke mbele, kwa sababu sisi kama wananchi inafaa tufikirie sana, na sisi kama viongozi naye tuwe tusitukanane mbele ya wananchi na wanafunzi na watoto. Hii tabia sisi viongozi tumekuwa nayo, tuheshimu wazee, wazee watuheshimu, kwa sababu mimi ni mtu ya rika wa deputy president, sisi ni age mates, na tulienda kwa bunge wakati mmoja. Kabla hatujaenda bunge, huyu Agwambo alikuwa ameng'ang'ana na nchi kabisa, amepambana, ameshikwa, amefanywa kila kitu. Na hii kuenjoy, hata mnasikia Raphael Wanjala pia anaweza simama hapa kuongea, William Ruto anaweza simama hapa kuongea, ni sababu ya struggle ya hawa wazee wa kina Raila. Wacha niwaambie, mimi natoka Budalangi, na Budalangi tunapakana, tuko kwa mpaka ya Uganda na Kenya. Hata juzi nimekuwa Uganda wakati wa observation ya kura zimepigwa huko. Wacha nikwambie, mimi natoka Budalangi, tunapiganga kura Uganda na Kenya. Do you know mimi sijui deputy president wa Uganda? Hata nilikuwa huko aliangushwa kura na huwezi jua, ni kwa sababu hawajafunguliwa minyororo ya kusumbuliwa vile Raila alitufungulia minyororo. Therefore I want to urge you leaders, tupingane tu kwa maneno yetu, lakini tusitukanane. Kwa sababu acha nikuulize, mimi kama Raphael Wanjala nilipigiwa kura na wananchi, nisimame hapa niite huyu Raila mganga? Yaani Raila angekuwa mganga na nataka kuwa rais, hatujui angeua nani. Kwa ile maneno tunaongea ni lazima tujue tunasema nini. Au mimi nisimame hapa nitukane deputy president, haitatusaidia. Kwa hayo mengi nataka kuwashukuru.
Tutulie, tutulie tafadhali. Wacha tutulie tafadhali. Sababu ya muda sasa.